Bila shaka ni mzima wa afya ukiwa unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ulipo. Tayari nipo na habari katika dawati la kimichezo ambapo unaambiwa kwamba Simba imekwisha kurejea jijini Dar es Salaam na juzi basi ilitarajiwa kuanza kambi kujiandaa na mechi zao za ligi kuu bara na kiporo cha robo finali kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, huku kocha wa timu hiyo akimpigia hesabu kiungo fundi wa mpira ili amtumie kwa msimu ujao. Ipo hivi, mabosi wa Simba wamempa muda wa kutosha kocha huyo afanye tathmini ya kutosha ndani ya kikosi hicho, ikiwemo awape mabosi hao orodha ya atakao watema mwishoni mwa msimu na wale ambao wanataka wateue Msimbazi. Tayari kocha huyo ameanza mchakato wake na Mwanaspoti linafahamu miongoni mwa wachezaji wa ndani waliomvutia Pablo kwa aina yake ya uchezaji ni kiungo wa Dodoma Jiji Cleophas Mkandala anayemaliza mkataba na timu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba zinasema Pablo amempendekeza jina la Mkandala kwenye orodha ya wachezaji wazawa anaohitaji msimu ujao katika nafasi ya kiungo mshambuliaji, huku pia kukiwa na orodha ya nyota wa kigeni. Inaelezwa Pablo alimuona Mkandala katika mechi ya duru la pili ya ligi kuu, kwani licha ya Simba kushinda mabao 2-0, nyota huyo aliwasumbua wachezaji wa Simba katika eneo la kiungo na kumfanya kocha huyo Mhispania kumtolea macho mwanzo mwisho. Pablo alipomfuatilia Mkandala aliona mwendelezo mzuri wa kiwango bora kwenye mechi nyingine tofauti, licha ya rekodi yake ya kuitungua Simba kwa misimu miwili mfululizo na kuamua kuliandika jina lake akiwataka mabosi wa Msimbazi wa mbebe. Achana na kina Victoria Adebayo, Steven Azizi na Moses Phiri ambao dili zao zipo sawa hadi sasa. Kwa wachezaji wa ndani, jina la kwanza kupendekezwa na Pablo ni Mkandala anayekipiga Dodoma Jiji, kilisema chanzo hicho cha kuaminika. Lakini tunafahamu kuwa Mkandala amegoma kuongeza mkataba mpya na Dodoma kutokana na kufanya mazungumzo mara kadhaa na viongozi wa Yanga na Azam ambao nao wanatajwa kumhitaji. Lakini hesabu za Pablo ni kuona fundi huyo anatua Msimbazi. Alipotafutwa Mkandala ili kuzungumzia hilo, alisema ligi bado ina mechi nyingi na kipindi cha usajili hakijafika, hivyo aachwe kwanza na muda sahihi ukiwadia kila kitu kitakuwa wazi juu ya yote ambayo yanazungumzwa. Bado siku ya mwisho ya kumalizika kwa mkataba wangu na Dodoma Jiji haijafika. Si vyema kuzungumza mambo ya usajili wakati huu, ila mchezaji mzuri yoyote lazima atahusishwa na timu nyingi, alisema Mkandala na kuongeza, kilichokuwa mbele yangu wakati huu ni kuonyesha kiwango bora zaidi ili kuisaidia timu yangu kumaliza msimu kwenye nafasi nzuri. Ni imani nami nitaonekana kutokana na mchango wangu, hapo ndio nitakuwa na maamuzi sahihi. Naye kocha wa Dodoma Jiji Masudi Juma alisema Mkandala ni miongoni mwa wachezaji wazuri aliyekuwa nao kwenye kikosi chake na anatamani kubaki naye ili aweze kufanya naye kazi kwa muda mrefu. Miongoni mwa wachezaji na wanaopenda kujituma kwenye mazoezi na mechi muda wote, anapambana ili kutimiza majukumu yake. Moja ya viungo wazuri niliwahi kuwaona, alisema Juma aliyewahi kuifundisha Simba. Msimu huu Mkandala kwenye ligi bara amefunga bao moja na kutoa pasi za mwisho tatu, huku katika Azam Sports Federation Cup amefunga mabao matatu na kutoa pasi za mwisho mbili. Lolote linaweza kutokea endapo tu jina limeweza kutajwa na kocha mkuu wa kikosi cha Simba, basi tusishangae ama usiweze kuwa surprised kwa utakaposikia kwamba Mkandala amejiunga na Simba Sport Club katika msimu unaokuja wa 2022 2023. Kwa undani zaidi wa habari hii, tafadhali endelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo. Jina langu ni Rehema Kavishe.